Ibada ya asubuhi ya leo tunapoingia katika neno la Bwana, ningetaka tuone neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo 10 na kuanzia ule mstari wa kwanza. Mathayo 10 na kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia katika kitabu cha Mathayo 10 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaita wanafunzi wake 12. Jesus called his 12 disciples. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na kile ningetaka uelewe ni kwamba hawa wanafunzi, Biblia inasema Yesu ni kuwaita, aliwaita. Sema aliwaita. Kusema aliwaita inamaanisha hakuna hata mmoja aliyelazimishwa. Maana ukimuita mtu ako na nafasi ya kuitika. Ukimwambia nifuate, ako na nafasi ya kukubali ama kukataa. Kwa hivyo ningetaka uelewe ya kwamba hawa wanafunzi wa Yesu ni wale waliitwa, wakaitika na wakamfuata Yesu kwa hiari yao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Yesu akiita mtu anamuita, lakini kuitika na kukubali mwito ni jukumu la mtu yeye mwenyewe. Praise the name of God. Hallelujah. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba and he called unto him his 12 disciples. Na hakuwaita siku moja. Ukisoma utasikia vile alipata Petro na ndugu yake Andrea wakivua samaki katika bahari, akawaambia nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu. Na Biblia inasema saa hiyo hiyo Petro na ndugu yake wakaacha nyavu zao pamoja na baba yao, wakamwachia baba yao kazi ya kuvua samaki na wakamfuata Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ningetaka kukuelezea na sisi pia kila mmoja ameitwa na Yesu. Yesu huwa halazimishi yeyote, lakini anataka yeyote atakayemfuata amfuate kwa kujitolea na kwa kujiamulia. Biblia inasema aliwaita wale 12 na akawapa amri juu ya pepo wawatoe na kuponya magonjwa yote na aina ya udhaifu wa kila aina. Praise the name of God. Bwana asifiwe.
Sasa hawa wote aliowaita nao wakaitika na wakamfuata. Hawa ndio ambao Yesu alipea ile amri, ndio alipea uwezo wa kutoa pepo, wa kuponya magonjwa na kumaliza udhaifu wa kila aina. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata siku ya leo Yesu ametuita zote katika kazi yake, katika mwili wa Kristo, na anasema ya kwamba kazi ndiyo mingi, wafanyakazi ni wachache. Hebu ambia jirani yako, kazi ni mingi, wafanyakazi ndio wachache. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tukienda katika mstari wa 3 utaona ya kwamba Yesu anawataja wanafunzi wote, ama mwandishi anawataja majina ya wanafunzi wote walioitwa na wakapewa kazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unaona pale katika orodha ya yale majina, naona Biblia inasema wa kwanza alikuwa Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo wa Zebedayo na Yohana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kujua wanafunzi wa Yesu. Tunajua ukiulizwa wanafunzi wa Yesu ni wangapi, utasema haraka ni 12. Lakini ukiambiwa utaje majina, utataja kadhaa, lakini utakuta kuna mahali imeanza kukwama kwama. Praise the name of the Lord. Sasa hapa wameelezewa wote, ndiposa ni vizuri kufanya study ya Biblia. Sasa hapa wametajwa wanafunzi wote, na wanasema ya kwamba mmoja alikuwa ni Simoni, ambaye ni nduguye Andrea. So it's good to understand Simon and Andrew were brothers. Yeah, even in the church that Christ led, brothers used to fellowship in the same church. Praise the name of the Lord. Na baba yao hawajaandika hapa, lakini alikuwa anaitwa Jona. Baba ya Petro na Andrew, he was called Jonah. Then the second one is James, the son of Zebedee, and John his brother. Hawa wanajulikana sana, wanaitwa wana wa Zebedayo, wana wa Zebedee. They were James and John. Na huyo James ndiye aliyeuawa kwa upanga, na huyo John ndiye yule John aliyeandika kitabu cha Injili ya Yohana na akaandika zile vitabu tatu za waraka wa Yohana, na ndiye pia aliandika kitabu cha Ufunuo. Praise the name of God. Vizuri kuelewa hiyo. Huyu Yohana the son of Zebedayo, na ni mmoja wakati wanafunzi wote waliuawa, wakati wanafunzi wote walikuwa wameuawa na wakawa hawako tena, yeye ndiye alibaki peke yake, na alikuwa amejaribiwa kuuawa mara kadhaa, lakini alikuwa amekataa kufa. Praise the name of the Lord. Na hiyo inatufunza sio lazima ufe kwa sababu wengine wanakufa. Si lazima uangamie kwa sababu wengine wanaangamia. Lakini the good thing to ama lile jambo Unastahili kuelewa kuhusu the brothers of Zebedee ni ya kwamba James ndiye alikuwa wa kwanza kuuawa kati ya wale wanafunzi 12, naye John ndiye alikuwa wa mwisho. So one of the brother was the first and the other one was the last. Bwana asifiwe. Sitaki kuelezea sana kuhusu wanafunzi, lakini kile nilikuwa nataka uelewe ni kwamba pale mstari wa 4 inasema Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, na naye ndiye mwenye kumsaliti. Wajibu okay. Yeye ndiye mwenye kumsaliti. Simon the Canaanite was part of them and Judas Iscariot who betrayed him. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ya wakati nilikuambia kwamba kazi ni mingi, wafanyikazi ndio wachache. Maana Yesu anaita wanafunzi 12, anawatuma waende wakaponye. Lakini miongoni mwao hata Judas Iscariot alikuwa pale, hata yeye akapewa zile nguvu, akapewa ile uwezo ya kwenda kuponya, kwenda kufukuza pepo, na ndiye aliyekuja akamsaliti. Na sio ati ya kwamba Yesu hakuwa anajua ati huyu atakuja kunisaliti, alikuwa anajua, lakini kazi ilikuwa mingi, wafanyikazi walikuwa wachache. So hata Judas akaambiwa, hata wewe enda ukafanye kazi. Praise the name of the Lord. Ndiposa kila mtu anastahili kuwa kazini katika hii kazi ya Bwana. Lakini ile kusaliti Yesu na ile Judas, najua tu Judas alikuwa brother, lakini alikuwa fane fane, alikuwa na mambo fane fane anafanya hapa na pale. Hasara ilikuwa kwa Yesu. Yesu alipata hasara ati juu Judas alikuwa betrayer. Hapana, Yesu alikuwa aende msalabani na Yesu alikuwa asalitiwe. Yesu alijua tu kuna mtu atamsaliti. Praise the name of the Lord. Na ilikuwa katika ile utaratibu ya kwamba yeye bado ataenda msalabani, lakini aliyepatwa na hasara ni Judas yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kulikuwa na maandiko mengi yameandikwa katika Biblia, lakini Judas akaamua kutimiza ile inasema ya kwamba mmoja atanisaliti. Si lazima Yesu angesalitiwa na Judas. Judas angeamua hapana, mimi sitamsaliti, wacha hiyo andiko litimizwe na mwingine. Praise the name of the Lord. Mtu anajichaguliaga. Unaweza angalia maandiko useme hapana, hiyo sitatimiza. Si tunasema tuko in the last days? Si tunasema tunaishi katika siku za mwisho? Na Biblia inasema aje kuhusu siku za mwisho? Kutatokea manabii wa uongo. Lazima utimize hiyo andiko? Hapana, wacha itimizwe na wale ambao wanajichagulia hiyo njia. Lakini mimi kwangu kulikuwa na akina Petro ambao waliamua kutimiza maandiko mengine. Praise the name of the Lord. And so it is good to understand kwa nini Judas alihesabiwa makosa. Kwa sababu si Yesu alimshurutisha aende akamsaliti. Yeye ndiye alijichagulia. Bwana asifiwe. Na pia angekataa, kungetafutwa mtu mwingine, hata kama si mmoja wa wale 12, na angekuja kumsaliti Yesu. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana kuelewa ya kwamba kila mtu ako na nafasi ya kuangalia maandiko na kusoma maandiko vizuri, na ili pia uweze kudeclare yale maandiko katika maisha yako. Lakini pia ndiposa Biblia ni kubwa. How many books do we have in the Old Testament? 69. Yes? 66 Old Testament. Huyo amenoa. How many books do we have? Tuko na vitabu vingapi katika Old Testament? 39. Ambia jirani yako 39. Yeah, tuko na vitabu 39 katika Agano la Kale na tuko na zingine 27 katika Agano Jipya, zikiunganishwa zote. Yule alisema 66 alikuwa amepata 50% ya hiyo swali, maana alikuwa amejua jibu ya yote pamoja, maana 66 ni zikiwa zimeongezwa zote. So Biblia iko na vitabu 66 ili uweze kuingia humo ndani uangalie ni gani inalingana na kile ambacho unatarajia na kile ambacho unaomba. Praise the name of the Lord. Najua unaweza fungua ukute mahali kumeandikwa naye Lazaro alikuwa anakaa chini ya meza ya tajiri akitarajia ile mkate itakaoanguka kutoka kwa meza. Uamue hiyo ndio utatimiza. So kazi yako itakuwa kutafuta matajiri, unakaa chini ukingojea ile kitu itaangushwa. Praise the name of the Lord. Lakini unaweza soma ingine na uamue mimi sitafuata hiyo, ukutane na ingine imeandikwa kuhusu Jabez ambayo inasema naye Jabez alipokuwa mkubwa akakataa lile jina na akaomba Mungu wa mbinguni, akamwambia Bwana, unipanulie mipaka na unibariki na unilinde ili uovu usinipate. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Huwa nafurahishwa na mtu mmoja ambaye alisema ati Mungu, leo nataka uninenee. Sema ile kitabu nitafungua, hiyo ndio najua utaniongelesha nayo. Sasa yeye alishika Biblia akafungua, lakini mahali alifungua ilikuwa imeandikwa naye Judas akajinyonga. Sasa vile alikuwa amesema ni Mungu anamnene. Hapana, wewe Mungu huwezi niambia nikajinyonge. Praise the name of the Lord. Neno ni kuchaguliwa, linachaguliwa. Praise the name of the Lord. Sio ati unasema mahali nitafungua itaninenea. Unaweza fungua mahali pengine ukute haiendelei, hailingani na mahitaji yako. Praise the name of the Lord. Lakini mtu anaweza kaa in a way ama kujiweka in a position ya kwamba atatimiza yale mabaya yamenenwa katika Biblia. Praise the name of the Lord. Ya, kama hivyo nimekuambia, it was not a must that Judas would betray Jesus. Maana sasa ndugu ambaye alienda akiponya, ndugu ambaye alifukuza pepo. Haleluya. Alafu tena Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ati naye Judas, and Judas Filled with Satan. Sasa mtu alikuwa anafukuza pepo, sasa naye amefika mahali amejawa na shetani, hata sio pepo. Sasa amejawa na shetani, ati ndiye anaenda kumsaliti Yesu. Praise the name of the Lord. So yeye alikuwa amejichagulia ile njia atakayoifuata. Alifikiria ni njia mzuri, lakini ilimwelekeza mahali pabaya. Lakini lile jambo nilikuwa nataka uelewe hapa ni kwamba hata siku ya leo, when God was distributing his gifts, wakati Mungu alikuwa anaitana, hata Judas aliitika, na hata wa leo Judas ni wengi ambao waliitika, na hata katika kufukuza mapepo, hata katika kufanya ishara na miujiza, tumeona ya kwamba Yesu hakuchagua, hakusema wewe Peter, go and heal the sick. He gave authority all of them. Hallelujah. Then watu wanauliza, na kwa nini watu wanafanya miujiza, lakini tukifuata mienendo yao haiambatani na neno la Bwana? Ndiposa haustahili kufuata miujiza. Yesu alisema wale watakaoamini hii miujiza itafuatana na wao. Hakusema ya kwamba mtaenda mkifuata wale wanatenda miujiza. Praise the name of the Lord. Na Yesu alisema vizuri, katika hiyo siku kuna watu wataniambia, si tulifukuza mapepo kwa jina lako? Haleluya. Hao ni akina Judas. Naye atawaambia, mimi sikuwahi kuwajua hata siku moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo usistaajabu na usijiulize maswali mengi. Ukitafuta kanisa, tafuta mahali kuna neno la Bwana. Usifuate miujiza, fuata neno la Bwana. Praise the name of God. Lakini pia mahali kuna neno la Bwana pia kuna nini? Kuna miujiza. Haleluya. Si walipewa wote uwezo? Si wale wabaya peke yake walipewa, walipewa mpaka wale wazuri. Lakini usiangalie miujiza, angalia nini? Neno la Bwana. Na ukiangalia neno la Bwana hautawahi kosea njia. Biblia inasema ya kwamba njia ni pana ambayo inaelekeza watu jehanamu, lakini njia ni nyembamba ambayo inapeleka watu uzimani. Lakini uchaguzi ni wa mtu binafsi. Praise the name of the Lord. Nikimalizia, nataka kurudi pale tulianzia, ya kwamba Yesu aliwaita. Kuitwa ni Yesu aliwaita, lakini kuitika ni kila mmoja anaitika kwa hiari yake. Kumfuata Yesu ni kumfuata kwa hiari yako. Praise the name of the Lord. Na vile utaishi baada ya kuitika pia ni uamuzi wako, lakini end result inategemea ule mwito ulioitwa. Uliitika namna gani? Uliufuata namna gani? Uliishi maisha ya namna gani? Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kila mtu ako na nafasi, kila mtu ako na nafasi ya kumtumikia Bwana, ya kutenda mapenzi ya Bwana, sio kwa sababu ya kusurutishwa, sio kwa sababu ya ati unaambiwa lazima ufanye hivi, lakini itoke kwa moyo. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Ikiwa inatoka kwa moyo, utaweza kutekeleza mapenzi ya Bwana. Haleluya. Tulisoma siku hiyo ingine katika kitabu cha Zaburi, Biblia ikisema heri wanaopendezwa na sheria za Bwana. Haleluya. Yaani sheria ni ya Bwana, lakini ikifika ni kuitenda, ninaitenda nikiwa napendezwa na ile sheria. Haleluya. Like David said, I was glad when they told me, let's go to the house of the Lord. Yaani ni kuambiwa aliambiwa, but as he was going, he was glad. Hallelujah. Praise the name of the Lord. May you have the joy of the Lord as you serve the Lord in Jesus' mighty name. May the Lord work together with you in Jesus' mighty name. Aliwapa uwezo wa kufanya kile hata yeye mwenyewe alikuwa anafanya. Na hata wewe ninakuombea that you be a good ambassador of Christ wherever you are. You do according to the will of Christ. You do according to the word of God in Jesus' mighty name. Hallelujah. Tuinamishe uso tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuinua. Hakuna aliye kama wewe. Baba, ulituchagua kama ulivyowachagua wanafunzi wako, uliwatoa katika familia mbalimbali, na sisi pia umetufanyia hivyo, ukawaleta pamoja, ukawafanya kanisa lako, nasi umetutendea vile vile. Baba Mtakatifu, twaomba ya kwamba neno lako likaendelea kuwa kwa wingi katika maisha yetu. Waomba neno lako ikaendelea kutufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, twajiachilia mikononi mwako kwa sababu unatupenda, kwa sababu uko na mpango mwema juu ya maisha yetu. Wabariki wote ambao wamelisikia neno, aomba lile neno likafanye kazi ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Baba, utukuzwe na uinuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen, amen. Bwana aweze kuwabariki sana tunapotamatisha hiyo ibada ya kwanza. Tutakuta.